Kwenda nayo badala magari yatumike kutusaidia kwenye point, yanageuka banda la kuchukulia rushwa. Tuyaondoe. Na natoa maagizo. Natoa maagizo kwamba magari yote askari wasiende na magari point tena. Inatengeneza taswira mbaya kwa watu wanaotuona kwa sababu ya matendo yetu. Magari hatuyatumii kwa ajili ya kusafirishiwa kutupeleka kwenye eneo la kazi. Badala yake tunayatumia kama ofisi za kubageni corruption. Na niwaambie, askari atakayemkuta amekuja na gari kwenye point atalazimika kuchukua hatua tunavyopita hivi. Lakini mpaka nasema haya, ina maana kwamba vitendo vya rushwa vipo. Mimi wiki iliyopita Dar es Salaam nimemkamata meja mtaa wa Pangani, mkoa wa Ilala, meja akiwa anachukua rushwa kutoka kwa madereva, anaweka huko fedha nyingi tu, kote huku kumejaa hela, mwili mzima, shilingi 2,000, 2,000, 2,000, 2,000 zimefungwa kamanda kama kikaratasi cha chooni.
Niliona simu.
Umeona? Hili sio tukio la uongo, ni la ukweli kabisa. Meja anachomoa shati hivi, zinadondoka hela mpaka unashangaa. Aibu, aibu. Lakini kuna mkoa mwingine tena sasa kumkamata Morogoro, sasa kumkamata askari wawili, hela yote imejaa maua ya hela, hela zimekunjwa 5,000, 10, 5,000, 10. Tunajua tunataka askari wache kujihusisha na vitendo vya rushwa ambavyo niwaambie vinatunyima ujasiri wa kuongea. Unapoongea namna unavyodhibiti ajali, ukimaliza kuongea wanakwambia unadhibiti vipi wewe? Njoo uone, njoo uone askari wako. Vinawanyima viongozi uthubutu wa kusema. Kamanda hapa akikueleza akienda kwenye kikao anapokosa raha kwa ajili yenu ni mara nyingi. Kwa kama tunaimba nyimbo mbili tofauti, viongozi tunasema hiki, nyinyi mko kwenye mipango mingine. Sasa niwaambie, wakati waja, wakati unakuja ambapo kila mtu ataacha ahangaike mwenyewe na msalaba wake. Na waomba askari tuache kujihusisha.